Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. It's another time. Karibu sana kwenye stori za michezo, Sports Info kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe, gusa button nyekundu ili uwe number 1 kupata stori zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram JR Mtita TV, Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Tunafahamu vilabu vyetu vya nyumbani Simba, Yanga vinawakilisha vizuri sana huko CAF. Wiki hii Yanga wakivuna mabao mawili pale Nigeria dhidi ya Rivers United na wanarudiana hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa tayari Yanga ina mtaji mzuri wa mabao. Simba nayo ina mtaji wa bao moja ambalo walilipata hapa Lupaso Benjamin Mkapa, na tayari wameshasafiri wako pale Morocco wakivaana na The Red Castle aka Wydad Athletic Club aka Wydad Casablanca, ambapo mpaka sasa Simba naye ana mtaji wa bao 1-0. Sasa story about Simba, saa 24 tangu tiketi za mchezo wa Simba na Wydad Casablanca aka The Red Castle sambamba na ule wa Raja Casablanca na Al Ahly zimewekwa sokoni. Tayari tiketi hizo zimeuzwa zote, huku mashabiki wakitakiwa kulipa shilingi za Kitanzania 160,000 ili kumwona Jean Baleke akiwa uwanjani. Mchezo hiyo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa inatarajiwa kupigwa weekend hii na wawakilishi Tanzania Simba itakuwa kwenye uwanja wa Mohamed wa Tano Ijumaa Aprili 27 kuivaa Wydad, huku Raja ikivaana na Al Ahly Aprili 29 kwenye uwanja huo huo wa Mohamed wa Tano. Kiingilio cha chini cha mchezo wa Wydad na Simba ambayo ina mastaa kubwa kama Clatous Chota Chama, Jean Baleke mwenye mabao 4 kila mmoja kwenye michuano hiyo ni dirham 30 sawa na shilingi 6,000 za Kitanzania, huku kiingilio cha juu ni dirham 700, yani sawa na shilingi za Kitanzania 160,000. Kwa upande wa mechi ya Raja Casablanca na Al Ahly, kiingilio cha chini ni shilingi dirham 50 sawa sawa na shilingi 11,100 za Kitanzania, huku cha juu ni dirham 500 sawa sawa na shilingi za Kitanzania 115,000. Tiketi hizi zimekuwa zikiuzwa mtandaoni kuanzia Aprili 23 na ilipofika Aprili 24, yani baada ya siku ya pili tu ziliisha, na mamlaka zikatangaza kuwa tiketi zimeisha. Hata hivyo, kwenye mchezo wa nyumbani wa Simba dhidi ya Wydad, kiingilio cha juu kilichojulikana kwa jina la Platinum kilikuwa hakina tofauti sana na hiki, kwani kilikuwa ni 150,000 za Kitanzania. Uwanja wa Mohamed wa Tano unatumika kwenye michezo yote miwili, unaripotiwa kuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki wasiopungua 45,891 hadi 50,000, na moja ya silaha kubwa za Raja na Wydad ni mashabiki wao wanaojitokeza kwa wingi, hususan kwenye michezo muhimu kama hii na kushangilia kwa nguvu zote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchezo bila kujali matukio ambayo yanaendelea pale kwenye pitch au kwenye dimba la Mohamed wa Tano. Simba inaingia kwenye mchezo huu ikiwa na faida ya bao moja lililopatikana kwenye mchezo wa kwanza kwenye dimba la Mkapa, wakishinda bao 1-0, na mashabiki wa The Red Castle Wydad Casablanca walianza kuhimizana mapema kuingia kwa wingi kwa kuwa wameanza kupata hofu ya Simba kutokana na kiwango ambacho walikionyesha hapo awali. Pia Al Ahly wenyewe wanaingia wakiwa na faida ya mabao mawili waliyopata nyumbani kwao kwenye ushindi wa mabao 2-0. Bado ngoma inatarajiwa kuwa ngumu kwa kuwa kinachoaminika ni kwamba kutoka pale Casablanca Morocco ni jambo gumu kidogo kwa timu ngeni zikifika pale, kwa sababu timu zao tayari zimeshaandika rekodi nzuri. Yani Wydad Casablanca kwenye ardhi ya nyumbani huwa hapotezi, lakini pia hata Raja Athletic Club ambaye ni Raja Casablanca naye huwa hapotezi. Nitabirie mchezo huu wa Simba Sports kwenye mechi ya marudiano pale Casablanca. Unadhani Simba anaweza kuchomoka kwenye ushindi wa bao moja au labda kupata draw na kusonga hatua ya nusu fainali kwenye klabu bingwa Afrika, au labda ndio Wydad Casablanca atatumia uzoefu wake wa mashindano na kuweza kuimaliza mechi hii nyumbani? Maoni yako ni muhimu sana, niachie hapo chini, lakini pointi ya msingi fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga hapa town, wanapatikana Lumumba pale na Mchikichi Mnazi Mmoja. Unaweza kuwapata sasa hivi kwa ajili ya kusababishia gari yako ina muonekano mzuri sana. Seat cover zote za kijanja, zile Android radio zote zinapatikana pale, mziki wa kijanja wa magari unapatikana pale, carpet zote kali za magari, brandi zote zinapatikana pale. Wapigie leo kupitia simu namba 0715619525, itakuwa ni vizuri sana. Lakini pia kupitia akaunti yao ya mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram pamoja na Facebook ni k.d_car_accessories, inakuwa poa sana. Hawa ndio wakali wa kupimpu ndinga hapa town, wanaitwa KD Car Accessories. Once again, mimi naitwa Babu Ali. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?